Kwenye Zandani kwa siku ya leo, Juma Lokole. Leo kwenye Zandani kunani pale?
Dida, ngoja kwanza niweke mitambo sawa, nikusomee kitu kabla tujaenda kwenye main point. Wazungu wanasema.
Juma umeimprove ndugu yangu.
Wewe unakaa na mashine ya engineer ya jiji Dida, unaachaje kuimprove? Eh? Ha, toka umerogo basi. Akili yako sio nzuri.
Haki ya Mungu na mtume umeimprove.
Ushinde kuokota okota hata viwili vitatu jamani.
Itakuwa ngumu sana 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 itakuwa.
Basi mwenda azimu kabisa.
Juma Lokole, watu wanasubiri kwenye Zandani kabisa siku ya leo. Tuko na nani?
Okay, leo bwana kwenye Zandani ngoja kwanza, mbona isipati?
Ipi? Wewe niambie mimi nikusaidie.
Aha, nanilio, ngoja nakupa hapo uipitie unanilio. Haya, soma hii hapa. Isome kwanza, tuanze na hii.
Tuanze na hii siku ya leo eh?
Hapa ndo kama breaking news.
Wewe ushemeji yangu mimi.
Na ndio maana nikakupa moja uisome.
Ushemeji yangu mimi Juma, mbona mpaka unataka kunipa vitu vingine jamani? Jamani.
Ehe.
Bwana Juma mtihani huu.
Wapita nayo tu.
Jamani, diwani wetu kapotea tena. Juma ushemeji yangu mimi jamani.
Kwanza nilivyoiona hiyo habari, nikakuona wewe huyu hapa.
Kia Mungu.
Ushanijia.
Shemeji yangu, kwa nini unataka kunitia kwenye matatizo kila siku jamani? Unamuumiza ndugu yangu.
Sasa si ndio hapo pa kumtetea ndugu yako?
Namtetea na jana nimetoka kuongea na ndugu yangu mimi,
Umeongea naye mke wake jana?
namuuliza amerudi, ananiambia bado, alafu alilazwa mke wake, pressure zinampanda.
Kwani huyu kaka ana matatizo gani? Shemeji yako.
Mimi sijui shemeji yangu ana tatizo gani.
Kwani anapotea potea sana?
Sielewi. Shemeji unatufanyia sio, alafu anaonekana anacheza maeneo fulani, Mwananyamala, Kinondoni, Tabata.
Tabata.
Kwa Ashura tena. Ashura tena rafiki yangu pia.
Kwa hapo unajigawaje sasa Dida?
Sielewi. Sidhani kama sasa hivi yuko kwa Ashura.
Kwa Ashura yupo, inavyosemekana kwamba watu mke wake ameshaenda mpaka kwa Ashura pale hajamkuta.
Sidhani.
Sasa sijafahamu.
Sasa ngoja tusome kwa sababu imetoka mtandaoni.
Ndio.
Shemeji unanizalilisha. Ngoja tu nizalilike. Diwani Rwakatare apotea tena.
Asante. Diani nimempenda hatari.
Yule diwani aliyepotea kwa miezi mitatu na kupatikana kwenye nyumba ya mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Ashura Alimatitu, mkazi wa Tabata Darajani, diwani Rwakatare wa kata ya Kawe amepotea tena kwa mujibu wa gazeti la Tanganyika.
Jamani sisi
Ndugu akili kwa mtafuta kwa Ashura Tabata hayupo.
asante.
Yuko wapi? Lakini anacheza maeneo ya Kinondoni. Simu yake inawashwa, inazimwa, Mwananyamala inazimwa.
Wala chezi mbali. Location zake ni hizo hizo Dida. Hizo hizo.
Yani hapo anaonekana kaingia benki, katoka, yani hivyo.
Hizo hizo. Na benki anaenda.
Vizuri kabisa.
Basi wa nini ile walipoti polisi jamani. Unaweza ukasema mtu kaenda kwa mwanamke kumbe sio.
Alafu huwezi kuamini alipendeza vibaya mno.
Alirudi kapendeza kana wile baada ya kurudi kwa mkewe. Mke Dida. Mke.
Sasa shemeji yangu, popote pale ulipo, uwe ni shemeji yangu, mshikaji wangu sana. Hebu rudi jamani, unamuumiza yule rafiki yangu.
Hawezi jua, mtafute hata monchwari aende, labda kwa tatizo.
Hayupo mochwari, hayupo mochwari, sijui mochwari hayupo, Juma hayupo.
Mama.
Hayupo mochwari kwa sababu wameshaenda, yani wamefanya vitu vyote huko mpaka mtoto watu sasa hivi ninavyokuambia hivi, yani Juma alilazwa huyu rafiki yangu.
Diwani. Na kwa hivi mara ya kwanza alikutwa na pensi kwa Ashura, simama tu hivi. Kachukuliwa na pensi yake.
Hivi unajua kwanza yule rafiki yangu alivyoona ile picha yuko kwa Ashura afu kavaa pensi kapungua. Kwa nini hata simpe hata supu jamani?
Kapungua kweli. Mkewe ndio asema hivyo.
Angempa hata supu anywe jamani.
Maskini.
Yaani yu anaongea hivyo, sio muongeaji.
Masikini.
Alafu ni mzuri huwezi kuamini.
Mzuri.
Sana.
Alivyo kama Ashura au mwembamba.
Yaani sijui nikwambie jana shepu. Yaani sasa tatizo Ashura naye ana mzigo.
Sasa tatizo ni nini?
Yaani watu wana mizigo.
Subiri kwanza, sasa tatizo ni nini?
Mimi sielewi shemeji anataka nini. Shemeji, kwani unataka nini? Popote pale ulipo mke wako.
Au kakutana na nani tena mwingine kamchukua?
Simtaji jina la mkewe kwa sababu yani sitaki ya nini, lakini mke wako anaumwa, amelazwa na pressure.
Na mke anaonekana anampenda kweli yani.
Hebu jitokeze popote pale ulipo.
Na mke anampenda kweli. Unaona anamvumilia.
Anampenda sana mkewe, anampenda sana. No, nimesoma nini mshikaji wangu mke wake rafiki yake nimesoma naye Makongo, yani mshikaji wangu.
Hebu subiri kwanza Dida. Mke anampenda Anampenda mapenzi ya dhati au anampenda kwa sababu mwanamume
Ngoja nikwambie. Yuko naye muda mrefu. Kwa yaani sasa wamezaa, hataki kumuonyesha.
asiyemwacha kitu gani?
Yaani mtoto, wana mtoto mmoja.
Ah, wanaishi kizungu eh.
Wana mtoto mmoja.
Hataki kumuonyesha matatizo.
Ngoja, wana mtoto mmoja. Kwa hiyo unajua mtoto kashamzoea sana baba yake. Alafu mama yake pia wanalima, wana mashamba. Kwa mama mara nyingi anaondoka anaenda kwenye shamba lake huko Tanga.
Kwenye shamba.
Akiondoka yule ndio huyu huko nyuma kaondoka, kapotea.
Chabu. Kapotea.
Sasa anayemuumiza ni ule mtoto wake.
Ah, jamani jamani jamani, kweli. Hapo sasa nimekuelewa.
Yuko wapi sasa?
Shemeji jamani, shemeji uko wapi?
Sasa hivi ndio umetufanyia vibaya zaidi, upatikane hata maeneo tunaokutafuta.
Tabata.
Tabata hayupo kwa Ashura.
Kashajua Tabata mtampata kala kona. Dadadeki.
Diwani rudi.
Diwani. Sasa hapo ni mke wake. Wakazi wa diwani kesi zao wanapeleka wapi? Malalamiko yao wanampa nani?
Hatujui, labda kwa msaidizi. Diwani, lakini anachotufanyia diwani yote tuliozungumza kipindi kile cha Ashura ukatrendi, ukarudia tena.
Sio shida zake. Ina maana kwamba huyu angekuwa kijana labda wa Kiislamu, ungesema basi apewe ruksa aoe wake wengine wawili.
Kwa sasa tunamshauri nini sasa?
Sababu ni Mkristo, dini yake haimruhusu.
Unafikiri sasa hivi sisi tutamshauri nini? Yaani wewe ungekuwa ungemshauri nini mkewe?
Mimi ukija kwangu ili nimshauri shemeji amvumilie tu.